Zetu hapa Baraza la Sanaa la Taifa BASATA, na niwakumbushe kwamba leo ikiwa ni siku ambayo msanii Meja Kunta amekuja kwa ajili ya kusikiliza wito ambao ameitwa hapa BASATA leo tarehe 9 Jumatatu ya Septemba 2024. Ni kitu gani ambacho leo amekuja kuitwa na walezi hawa wa sanaa, walezi wa wasanii, tutakuja kutambua hapa, na Meja Kunta amefika na timu yake nzima. Kuna nani pia kwenye gari? Tutakuja tujue ni nani ambaye amehusika na kitu gani ambacho kinaendelea zaidi kati ya yeye Meja Kunta pamoja na mpaka BASATA kufikia hatua hii ya kumuita. Ndio huyu hapa amefika hapa na gari aina ya Noah, msanii Meja Kunta. Ukiangalia wengine wanasema ni Alphard ni Noah, lakini ile ambayo ni gari nyeusi ambayo Meja Kunta amekuja nayo akiwa amewasili na meneja yake Waso Wiso ambao wanafanya kazi kwa pamoja. Meja Kunta ndio huyo hapo. Tunamsubiri hapa ashuke. Kuna kitu gani ambacho anakwenda kuitwa, kitu gani ambacho kinafuata, kitu gani ambacho ni nini? Meja Kunta ndio huyo hapa anaendelea. Bana wakubwa, mic zenu sijizioni. Sasa anaingia. Sasa akiwa anaingia hapa. Akitoka sawa. Sawa.
Meja nenda moja kwa moja.
Si ndio? Sawa mkubwa. Kile Meja ndo amefika hapa akiwa na Soiso by the way. Mahojiano ambayo tutafanya akiwa ametoka sasa hivi kidogo, kwa sababu ndo amefika hapa, anaenda kusikiliza wito, akazungumze na wakubwa, akazungumze na baraza, akazungumze na walezi wao wa muziki, wakayajenge ndani kitu gani kinachoendelea. Na hii imetokea mara baada ya kutoka ile remix ya wimbo wa Hasani. Story ya Hasani remix yake ndo imezaa haya ambayo yanaendelea. Kwa mantiki hiyo, itoshe kusema kwamba story ya Hasani ile story ya Hasani ile ndo mpaka sasa hivi inaonekana ndo wimbo ambao umemleta leo hii Meja Kunta hapa BASATA. Wimbo huo remix akiwa ameshirikishwa, wameshirikiana na Mabantu lakini pia na Chidi Benz. Meja Kunta ndio huyo hapa amefika hapa, mawasiliano yanaendelea. Yeye sasa akishatoka hapa, wakati tunamsubiri ndo atabidi aje atuambie kitu gani ambacho kinaendelea live na kitu gani ambacho kimemsababisha yeye kuitwa. Kama salama kabisa. Anajenga hapo na meneja yake wa Soiso anayazungumza. Ukiona sehemu pia wamefika hapa na management nzima, ujue kabisa ni swala fulani ambalo lazima mkutano ufanyike, lazima kikao kifanyike, lazima shughuli zipite katikati kwa ajili ya kuhakikisha ni kitu gani ambacho kinaenda kudiskasiwa huku ndani. Niwakumbushe tena ambao mnatufuatilia kupitia Bongo 24 ya kwamba ile story ya Hasani kama ambao walifuatilia pia page ya Instagram ya Meja Kunta